Weka mazoea, ujitengenezee mazoea, ujitengenezee njia zako, afu mwambie Bwana, nifuate kwenye njia zangu hizi. Mungu anataka umfuate kwenye njia zake, manake ziko kanuni ambazo Bwana ameziweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Usije ukashangaa, sikwambie mambo sadaka. Mimi sijaja kuhamasisha sadaka hapa Matema, nimekuja kukupa maarifa unayeteseka ili utoke mahali ulipo. Haleluya. Tunaposikia upande wa pili wenzetu wanatoa kafara, manake ni desturi yao ya kutoa kafara. Kwenye Biblia hayo yako ni desturi. Zaburi 106 na ule mstari wa 37 wa 38 utaona Biblia inasema walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Kwa wanapotoa kwa mashetani hawajaanza kizazi hiki, manake ni desturi. Upande wa Mungu wako lazima ujue iko kafara itakayokufanya utembee kwenye biashara yako. Iko kafara itakufanya Mungu aendelee kukupigania kwenye uhai wako. Kusaidie. Endelea kusoma Biblia hiyo. Isije nikawa naongea tu na watu ambao hata Biblia mikononi hawana. Nyosha tu mkono kwenye Biblia. Haleluya. Mubariki. Mwingine ukanunua Biblia, usinunue vitenge tu. Kwa sababu Biblia ni msaada wa kwako, sio msaada wa kanisa. Lazima ujue kwenye Biblia tunapoongea haya ni Mungu anatupa namna ya kukukumbusha, namna ya kukupa maarifa ili usiweze kuonewa. Ukiyadharau haya, maana yake utakuwa kwenye maonezi muda wote. Silisha moyoni unaposikia habari ya dhabihu kwa Mungu wako, ili umwendee yeye kwao. Sikia wewe, sauti yangu isikike madhabahuni kwa Bwana. Lazima Mungu aiangalie sauti ndani ya kafara, ndani ya sadaka. Naposema kafara, iko sadaka yenye nguvu ya kafara. Kafara ni sadaka inayouma moyo wako. Kwa mfano, Mungu amekwambia nitolee fungu la kumi. Okay. Fungu la kumi la 1,000 ni 100. Fungu la kumi la 10,000 ni 1,000. Fungu la kumi la 100,000 ni 10,000. Fungu la kumi la 20,000 la 200,000 ni 20,000. Fungu la kumi la 1,000,000 ni 100,000. Maana yake nini? Unaweza 100,000 unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Anajua ukitoa 100,000 tayari inageuka kwa dhabihu, kwa sababu tayari inaanza kukamata moyo wako. Inapokamata moyo wako, manake ndani ya ile sadaka iko sauti fulani, manake iko sauti ambayo inasema na kutolea Bwana kwa sababu ya hii kansa inaonitesa itoweke ndani yangu, na kutolea Bwana kwa sababu hii biashara ninakwama kila kunapoitolea. Kwa unapotoa, manake ile biashara inasimamiwa na Mungu. Kwa Mungu anaangalia ndani ya dhabihu, ndani ya kafara iko sauti ambayo anaisikia Mungu. Haleluya. Si kama unanielewa? Wengine hapa hamnielewi. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu kuanzia ule mstari wa kwanza na wa 4 na mstari wa 6 na mstari wa 11, huo unaruka ya mstari, na mstari wa 13 mpaka wa 15 na mstari wa 17 na mstari wa 23, kinafanya tatizo lako liwe la kudumu. Saa ingine hujajua. Sikia maandiko yanavyosema. Biblia inasema hivi, Balaam akamwambia Balaki, nijenge hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na ng'ombe na kondoo waume 7. Si kama unanielewa? Anapewa agizo, mwambie mwenzako anapewa agizo.
Ni agizo la sadaka, sio agizo la kuombewa, ni agizo la sadaka. Anapewa hii agizo, anasema nijengee madhabahu saba na kila madhabahu uniweke.